Ya leo ya tatu ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya linatoa utabiri juu ya miji ya manchi ya Naftali na Zabuloni kwamba zamani za mwisho zitafanywa kuwa tukufu. Lakini hizi zamani za mwanzo ni zipi? Kama zamani za mwisho hizi nchi zitakuwa tukufu. Zinatolewa utabiri huu wakati nchi hii ikiwa chini ya utawala wa Waashuru, na waliwaweka kwenye hali ngumu sana. Waliwafanya waishi katika giza na waonekane kama watu wanaoishi katika bonde la uvuli wa mauti kwa sababu ya mateso, maumivu na mahangaiko waliosababishiwa. Zabuloni na Naftali zina sifa nyingine pia. Ni nchi ambazo ziko katika mlango wa bahari, na kwa sababu hiyo ni nchi kumbakumba, kwa maana ya zilipokea watu wa mataifa, tamaduni, mila na desturi nyingi. Na kwa Waisraeli hapa hapakuwa mahali pa maana sana, kwa sababu palikuwa na wapagani wengi, na kwa sababu hiyo hakukutegemewa chochote cha maana kutoka katika miji hii miwili. Lakini Nabii Isaya anasema zamani za mwisho miji hii itatokewa na mwanga. Na ndio katika somo la Injili wanaunganisha utabiri huu wa Nabii Isaya na mwanzo wa kuhubiri kwa Kristo, kwamba Kristo anapoanza kuhubiri, anaanza kuhubiri akitokea katika miji hii. Kwa hivyo hiyo miaka mitatu ya Kristo kuhubiri, kwa kweli muda mrefu alizunguka katika maeneo haya. Kwa hivi kule kutokea kwa Kristo katika miji hii na kuanza kuhubiri kutoka katika miji hii kunaonekana na kwa kweli kama mwanga, kama kukubaliwa, kama kupokelewa, kama kuinuliwa, kama kukwezwa. Na alafu basi yale ambayo Kristo anayafanya ya kuponya, ya kufundisha, ya kutoa pepo na kufanya miujiza mingi katika miji hii inaonekana kama ni ile kazi ya kuwaweka huru, ya kuwafungua kutoka katika utumwa. Na huo mwanga ama huo uhuru haukuweza kuletwa na mtu yoyote au kitu kingine chochote isipokuwa na mafundisho na maisha ya Kristo kati yao. Kwa hiyo Kristo anakuwa sababu ya kuinuliwa kwa miji hii, inapata heshima. Kwa hivyo kile Nabii Isaya alichokitabiri zaidi ya miaka 700 kinatimia kwa Kristo kuzaliwa, lakini anapoanza kuhubiri na kufundisha akitokea katika miji hii, basi miji hii inapata heshima yake, inarudishiwa hadhi yake. Na ni kutoka katika miji hii ama kutoka katika maeneo haya ama ukanda huu ndipo Kristo anapoanza kuwaita wafuasi wake wa kwanza na wanafunzi wake wa kwanza, Petro, Andrea. Na kwa hivi inaonyesha kwamba Kristo huyu ambaye anafundisha na kuhubiri analeta mwanga, anakuja kufungua, anakuja kuweka huru, anakuja kuleta baraka, na kwake yeye yote yanawezekana, na watu wanapata ule uhuru, wanapata ile hadhi. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunajifunza nini? Sisi tunajifunza kwamba kweli sisi kukamilika kwetu ama kutimilika kwetu, kuinuliwa kwetu, kupendelewa kwetu kukitoka kwa Kristo, kukitokana na Kristo, kukitokana na mafundisho ya Kristo, kukitokana na mwanga wa Kristo, huko ndiko kuinuliwa kulikotimilika, ndiko kuinuliwa kuliko.
Kamilika. Sisi ukamilifu wetu kama Wakristo unakuwa kwa Kristo. Ndiye mwanga wetu, ndiye nuru yetu, ndiye dira yetu, ndiye hadhi yetu, ndiye anayetufanya sisi tuwe na cheo chetu. Kwa hiyo tukubali kuufuata huo mwanga, yaani Kristo, katika maisha ya kawaida ya kawaida kabisa ya familia, ya jumuiya. Maana yake ni nini? Maana yake ni ile ambayo Paulo amezoea kuisema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa wakati mwingine tunashikiwa chini sana, wakati mwingine tunakandamizwa sana kwa sababu ya majina yetu, kwa sababu ya familia zetu, kwa sababu ya kule tulikotoka. Hayo ni ya watu wengine, lakini sisi ndani yetu tunajionaje? Tunajisikiaje? Sisi ndani yetu tunajiona na kujisikia kwa kile tunachoongozwa na ule mwanga halisi, ule mwanga wa kweli, yaani Kristo, na hakuna anayeweza kukushikia chini baada ya hapo. Sasa ufanyeje? Mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu, Mpe Yesu nafasi. Zakaria alipomuona Yohani Mbatizaji amezaliwa, aliimba wimbo. Alisema, asifiwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amekuja kutukomboa. Amekuja kutuondoa mikononi mwa wale wanaotuonea. Sema, nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu aliye juu, utamtangulia yeye. Yule nabii aliyekuwa anakaa hekaluni alipomshika Yesu mikononi mwake alisemaje? Sasa Bwana, unaweza ukamruhusu mtumishi wako aende kwa kuwa kwa macho yangu nimeuona nini? Sisi tumeuona huo wokovu kwa sakramenti ya ubatizo na sakramenti mbalimbali tunazopewa katika kanisa. Hivi lakini ndivyo jinsi tunavyojisikia kutoka ndani baada ya kubatizwa, baada ya kuingizwa katika ushirika wa kanisa na kuingizwa katika mwili wa Kristo. Ndivyo jinsi tunavyojisikia wakati tunapoonewa, wakati tunapodhulumiwa, wakati tunapokandamizwa, wakati tunaponyanyaswa, wakati tunapoingia kwenye misukosuko. Ndivyo jinsi tunavyojisikia kutoka ndani. Eti ndivyo jinsi tunavyojisikia kutoka ndani. Huyu Kristo ambaye tunamfuata, ambaye ametufanya tukutanike wengi namna hii hapa leo katika Dominika ya leo, aliteswa, alikufa, lakini alifufuka. Ufufuko ni ushindi. Kwa hiyo wala mateso, wala dhambi, wala mauti, wala kaburi havikumshinda. Na sisi tukasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumefanya nini? Sisi na tunahubiri kama asingeliteswa kufa na kufufuka, yani Mungu asingemfufua, haya yote aliyokuwa anayasema yasingelikuwa na maana. Kwa hiyo sisi ni watoto wa ufufuko. Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alizoea kusema sisi ni watoto wa ufufuko, na haleluya ndio wimbo wetu. Unakutana na Wakristo Wakatoliki wanaanza kuzungumza vitu vya ajabu ajabu, na unagundua kwamba kinachomuongoza ndani yake ni hofu. Anaongozwa na hofu, anaogopa kila kitu, anaogopa kila mtu, anaogopa kila jambo, anaogopa mafua, anamwogopa jirani, anamwogopa baba yake na mama yake, anaogopa ukoo wake, anaogopa familia na jumuiya. Anazungumza kuhusu kulogwa, anazungumza kuhusu kuibiwa nyota. Huyu ndani yake kuna Kristo, ndani yake kuna hofu. Wewe bado uko katika Zabuloni na Naftali ya zamani. Dominika ya leo rudi, ingia kwenye Zabuloni na Naftali ile ya Kristo aliyohubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Na Kristo alipoanza kuhubiri, maneno yake ya kwanza yalikuwa ni yapi?
Maneno yake ya kwanza yalikuwa ni yapi? Alisemaje? Kwenye somo la Injili leo tumesikia amewaambiaje? Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Achaneni na ya zamani, ondokeni katika ya zamani. Na namna ya kufanya hivyo ni kutubu, kubadilika, kugeuka. Ufalme wa mbinguni umekaribia.